Na hii ni SaayaBahari kutoka hapa Ayin Safi. Na Wizara ya Mambo ya Nje ya Misri imetangaza kuwa nchi hiyo iko pamoja na serikali na wananchi wa Syria katika kupambana na magenge ya kigaidi. Shirika la habari la FARS limetangaza habari hiyo na kuongeza kuwa waziri wa mambo ya nje wa Misri Badr Abdelatty amefanya mazungumzo ya simu na waziri wa mambo ya nje wa Syria kuhusu uvamizi wa mashambulio ya genge la kigaidi la Jabhatun Nusra ama Tahrir al Sham dhidi ya mikoa ya Idlib na Halab ya Syria na kusisitiza kuwa Cairo iko pamoja na wananchi na serikali ya Syria katika vita dhidi ya magenge ya kigaidi. Wizara ya Mambo ya Nje ya Misri imetoa tamko hilo na kusema kuwa katika mazungumzo ya mawaziri hao wa mambo ya nje wa Misri na Syria, pande mbili zimetilia mkazo wajibu wa kushirikiana kupambana na magenge ya kigaidi na kuheshimiwa haki ya kujitawala ardhi yote ya Syria. Jumatano iliyopita, magenge ya kigaidi yaliyoko katika mkoa wa Idlib wa Syria na hususan genge la Jabhatun Nusra yalifanya mashambulizi makubwa dhidi ya vijiji na miji ya mkoa wa Halab wa kaskazini magharibi mwa Syria na kuteka baadhi ya maeneo ya mkoa huo. Kabla ya hapo, nchi kadhaa zikiwemo Iran, Russia, Imarati na Iraq zimetangaza rasmi kuwa ziko pamoja na wananchi na serikali ya Syria katika kupambana na magenge ya kigaidi na Kiyahudi na kulinda haki ya kujitawala ardhi nzima ya Syria. Usiache kulike na kusubscribe. Hii ni Ayin Safi.